Dillish Mathews ni mshindi wa BBA Africa mwaka 13, ambapo hivi karibuni ameweza kuhusishwa na skendo za kutoka na mwanamuziki wa Afrika, East Africa, ambaye anafanya vizuri katika mziki wake wa Afropop. Hapo tunamzungumzia Diamond Platnumz. Dillish Mathews aliweza kuhusishwa na skendo za kimapenzi, lakini huyu dada ameweza kuandika kitu hichi katika Facebook pamoja na Instagram yake leo. Ameweza kuposti picha na kusema maneno haya kwamba "I feel like part of my soul has loved you since the beginning of everything, maybe we are from the same star", kwamba akimaanisha kwamba katika nafsi yake kwamba ameweza kumpenda huyo mtu tangu mwanzo wa kila kitu. Akamalizia labda kwamba wametoka katika nyota moja. Sasa hapa anamzungumzia mtu fulani ambapo kwa hivi karibuni au kwa haraka haraka mtu huwezi ukajua ni nani, lakini uthibitisho tumeupata ni maanake alipoweza kuposti hii picha hapo, unaona katika like ambayo imekuwa bolded, huyo ni Mondi mwenyewe aliweza kulike, lakini hii posti imeweza kufanywa hivyo kwamba ili isilete utata sana, lakini posti ni ile ile ya Instagram pamoja na Facebook, huku Mange Kimambi akiweza kumalizia kwa ku comment au kuacha maneno fulani, sababu hichi kitu ni kinaanza kukua na hichi kitu ni cha uhakika. Huyu dada aliweza kusema kwamba huku Zari anafuta picha za Dai, huku Dai naye analeta ubishi, kagoma kutembea hadi Sauzi kwa magoti. Umeona, yeye anafuta picha za Zari kwa kasi, huku Dillish kaamua kutoa la moyoni, yuko in love na Dai. Akaendelea kusema kwamba ana 100% kwamba mwanamume anayeongelewa hapa na Dillish ni Dai, huku Husna Maulidi naye anatafuta kimimba cha Dai, kwamba ishu iliyopo sasa hivi ukiingia katika akaunti ya Zarina ya Instagram ni kwamba anafuta picha, Diamond naye anafuta picha, kwamba yani mambo yanayoendelea kiukweli ni makubwa kweli kweli, lakini ishu ndio hiyo kwamba Dillish sasa hivi nadhani anakaribia kukaa on top of the game. Basi kikubwa usisahau kuacha like na kusubscribe.